Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu sana, tuendelee kuzungumza ile yote kimichezo kama ilivyo kawaida yetu. Kwa nguvu kubwa na tabasamu niendelea kutoka ndani ya PMBet. Wenyewe wanakuambia endelea sasa, endelea kujipa nafasi yako kubwa ndani ya Super Royal Sport. Tunafahamu soka linazidi kushika nafasi yake. Soka linazidi kufanya vizuri katika viwanja mbalimbali. Nenda sasa ukabashiri ili uweze kuwa mshindi juu ya mshindi. Wenzako wanashinda pesa juu ya pesa, lakini kuna gari inatoka bwana kila baada ya wiki 5, ni Toyota IST. Hiyo ni ndani ya Super Royal Sport kwa wale wote ambao wanabashiri mikeka yao, kwa wale wote ambao wanahitaji kubadilisha maisha na kiasi kidogo sana cha pesa. Mimi naitwa Kaina, karibu leo tuzungumze na Ricardo Momo Maalim Zingizi. Tunazungumza hapa yote kimichezo, lakini kubwa zaidi ni ligi kuu soka Tanzania bara. Tunafahamu kumekuwa na kivumbi kikubwa sana ndani ya msimamo wa ligi. Afya inazidi kuteteleka. Nani ajulikani anakaa juu, nani ajulikani atabaki pale chini. Lakini tutazungumza hapa kulingana na mwenendo wa vilabu vyetu ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Karibu tumsikilize sasa bwana mzee wa Zandani Maalim Zingizi. Asalamu alaykum kwanza.
Wa alaikum salam.
Na mimi ningekula hijabu mambo angekuwa bulbul hapa.
Upendeza si haba.
Basi tunge match.
Ni mechi utatupendeza.
Au hutaki tufanane?
Haina shida. Unaweza kufanya kwa vitu vingine.
Kwema lakini mambo mengine.
Namshukuru Mungu. Sala. Kheri tupu, watu wa Simba wafurahi sana.
Umefurahi.
Watu wa Simba wamefurahi sana. Simba wamekaa vikao kule.
Kwa nini wakikuona wanafurahi sasa?
Eh?
Kwa nini wakikuona wanafurahi?
Au akafurahi interview.
Ah, unapozungumza hapo.
Wale Simba wamekaa pale wanafurahi, wanasikia faraja kabisa kuongoza ligi kwa pointi moja.
Kwani kuna ubaya? Sina muda wao, wanasema ukiwa juu umekuwa tu.
Wanatakia wasema furahia moment yako uliokuwepo.
Ndio.
Usisubiri mpaka wakati mwingine. Wakati sahihi wanaongoza ligi, kitu ambacho hakikuwa matarajio kwa upande wao. Kwa sababu wakati wameachwa pointi 5 dhidi ya Yanga, tena tano wenyewe wanaachwaje? Wanaachwa kwa kufungwa mwenyewe na mpinzani wako.
Ndio.
Waliona kwamba wanasema it's over, kwamba shughuli imekwisha. Wakiangalia Yanga jinsi mwenendo wake ulivyo, kuna kama shughuli imefanyaje?
Imeisha.
Alafu unakuja tena kupata bahati ile ambayo yani ulipoteza kitu, afu unakuja tena kitu inarudi katika mikono yako, kwa sababu ni wao wenyewe za kukaa kujipanga kuhakikisha kwamba hawapotezi alama. Natakia hapa ni wasipoteze alama mpaka wawe mabingwa, sababu tayari washarudishiwa ile
Kitu ambacho alikuwa anakipambania.
neema yao kwenye mikono yao. Kwa sababu maamuzi wanao wenyewe kwamba either wasiwe mabingwa ama wawe mabingwa.
Sawa, ulizungumza Ricardo, pengine ilikuwa ni kitu ambacho ni ngumu sana kwa mashabiki wa Simba kuamini vile ambavyo msimu huu ulivyoanza, namna walivyojipanga katika kufikia hatua hii na vile Yanga alivyokuwa na alivyoanza msimu bora alioanza nao, namna mpaka sasa hivi kupoteza michezo miwili mfululizo kipindi kimoja. Namna gani ambavyo uliamini kwamba Yanga ulivyomuona tu ameanza ligi, anapoelekea lazima kuna mchezo ataangusha alama? Nilisikia umezungumza hivyo kwenye moja mahojiano yetu ndani ya PMTV.
Siku yani mimi katika maisha yangu ya kufuatilia mpira toka kwa nyuma, timu kuwa katika ubora wake misimu 5 ama 6 ni aghlab sana. Mara nyingi timu inaweza ikacheza katika ubora misimu 3, 4, 5 wanabaki ku maintain. Yani ku maintain, ndio maana unakuta mtu anaweza kuwa bingwa mara 10. Katika mara 10 hizo ukiangalia mfano wake tu bingwa wa Bayern mwaka 2000 na msimu hata na msimu huo Leverkusen, msimu uliopita baada ya kuchukua Leverkusen msimu uliopita alichukua Bayern. Ni kutokana na mistake za Dortmund tu, lakini Bayern alikuwa haridhishi ubingwa wao. Kaa bingwa lakini yani hata wale ambao waliona Bayern bingwa yani hajaridhisha. Huyu nafikiri ndio alikuwa bingwa wa 11 mfululizo ama wa 10 mfululizo. Mshamba nzuri. Na ndio maana baada ya pale msimu unaofuata Leverkusen akaja kuwa bingwa kwa pointi nyingi sana, kwamba ilionyeshwa dalili tosha kwamba Bayern wapi anaelekea. Kwa hiyo Yanga si kama labda hawana quality, quality wanayo na timu yao bado ipo kwenye ubora. Jambo nzuri, ila kuperform katika ubora, unajua kuna kupata matokeo na kupata na kuonyesha performance bora kabisa, ni performance ambayo inaendana na kile. Unajua unaposema performance, sema mbona unamiliki mpira. Unaweza kuwa unamiliki mpira lakini ukawa hautumii nafasi.
Unaweza kuwa unatumia nafasi lakini haumiliki, lazima vipishane. Afu na wakati unakuwa unamiliki mpira vizuri, unatengeneza nafasi vizuri na unatumia nafasi vizuri. Hapo ni ndio yani ni piki hiyo, ni moto hiyo.
Upo moto hapo.
Afu na muda una maintain tu. Unaweza kuwa unamiliki tu mpira lakini hautengenezi nafasi nyingi.
Lakini
Ushafahamu vizuri, lakini unapata matokeo. Ushafahamu vizuri. Kuna muda pia unaweza kuangalia timu kabisa inamiliki mpira ila huoni ladha. Mfano kama jana Yanga ukiangalia, kamiliki mpira jana Yanga vizuri tu, lakini huoni ladha kwamba hii Yanga ni ladha yake.
ndio.
Hiyo Yanga ilikuwa ina ladha kiasi ambacho inakuvutia kuiangalia, ni una yani unakuwa utamani kuiangalia timu yote ya ligi kuu zaidi ya Yanga.
Jana inacheza.
Ushafahamu vizuri. Lakini jana huoni ile ladha, wanafungwa kweli, wamemiliki mpira lakini huoni ile ladha kama hii ndio Yanga ambayo. Kwa maana yake haimaanishi ukifikia hatua hiyo kwamba utapoteza matumaini yako au utapoteza matarajio yako.
Tulioizoea.
Unaweza ukapata matarajio yako. Na unaweza hata ukafika hata ukafanya hata vizuri barani Afrika, ukafika hata finali. Sawa nzuri. Lakini ndio inakuonyesha alama kwamba upo katika nyakati za kumalizikia.
Ndio.
Na sote mtu anayemaliza huamalizi labda akiwa labda dhaifu. Unamaliza ukiwa bado unaona mbona inawezekana, mbona mimi timu nayo, ushaona nzuri.
Mbona ni
Lakini kuna kitu kinakosekana ambacho kinaitwa teamwork ambayo ndio inakosekana.
okay.
Sasa ile iliyotokea maana ni kama sio surprise, ni kitu ambacho nisha kusema kwamba usipostuka utakuja kustuliwa.
Usiposhtuka?
Utakuja kustuliwa. Alisipoangalia sisi tunaelekea wapi? Utakuja kustuliwa, ndio kilichotokea jana. Kwa kufungwa timu zinafungwa. Lakini unafungwaje? Unafungwa 3 na Azam, sawa, kawaida.
Simba
Kufungwa 3 na Simba, sawa, ni kawaida. Kufungwa 3 na Tabora, 3 na Tabora.
ambaye pia kuna hajaanza vizuri sana.
Lazima kidogo hapo pia ushtuke kidogo. Tabora 3-0, 3-1. Kweli lazima kidogo ikushtue. Sasa lakini haikushtui yani inakuonyesha kwamba bana unapoelekea hauendi sehemu salama. Kwa maana yake sasa hapo unatakiwa uangalie nini sababu, nini tatizo la hizi hali mbaya ambazo tunazo pitia.
Unazopitia
Sababu jua Yanga ukiangalia msimu uliopita Yanga ndani kafunga mechi hizo na EF na Azam tena raundi ya pili, si ndio?
mbili.
Yanga jumla ya mechi zote katika msimu uliopita kafungwa mechi 4.
Ndio.
Al Ahly kule kwao kabingwa pamoja na wale nani wale Belouizdad 3-0. Mechi ngapi?
Mechi mbili kimataifa.
2 kimataifa, 2 ndani. Jumla kafunga mechi hizo ukijumlisha katika mechi zote ambazo Yanga aliocheza kuanzia FA ligi mpaka kafunga mechi hizo msimu huu, hata ndio tupo make tupo katika robo chanzo, robo ya msimu manake, si ndio?
Mechi nne. Mechi mbili.
Robo ya msimu make nusu bado, robo ya msimu tayari ushapoteza mchezo hiyo
Robo ya msimu toka uanze. Miwili. Kwenye ligi.
kwenye nini hiyo, bado una klabu bingwa, bado una FA. Wakati msimu uliopita imechukua michezo katika ama mfano katika mechi labda 60 ama 50 na kitu, umefunga michezo 4. Msimu huu katika mechi zote zile 10 ligi, mechi 4 za klabu bingwa, 14 hizo labda ngao mechi ngapi? 2, si ndio?
Mbili.
16 hizo ushafunga mechi hizo mbili. Sasa bado hawakutoka kwenye malengo yao ya msimu uliopita. Wanaweza wakarudi na zikabaki hizi mbili au zikawa zile 4 za msimu uliopita. Sasa tukiangalie hapa ndo muonesho kwamba mwenendo wa timu yao wapi unapoelekea. Sasa hapo angalia nini shida, kwa nini tumekuwa na tuna quality na kwa nini performance inakuwa ina drop.
Mwenendo.
Sasa unapoona shida unatakiwa uiondoe mapema ili uweze kuwahi hapa kabla hujafika.
Na hapo ndo watu ambapo wanaweka maswali mengi zaidi, maana bado haijafahamika. Kuna wanaojaji wachezaji kama wameanza kushuka kiwango, kuna waanza kujaji sasa mwalimu pengine inabidi awapishe kutokana amekaa muda mrefu, pengine wapinzani wameshafahamu mbinu.
Haja kabla mrefu kama mwaka mmoja tu. Mwaka mmoja na mkataba wa pili ndio nafikiri una miezi kama mingapi? Miezi kama mitatu labda sikosei.
Ndio.
Kwa mwaka mmoja na miezi mitatu. Yani inavyoonyesha kuna wakati kwamba tayari mwalimu kashakuwa yeye ana selections zake za wachezaji na alipingiki hilo. Kwa sababu moja ya kuliona hilo, hata kama ikitokea mchezaji anaonyesha kiwango kibovu, bado mwalimu anaendelea kumwamini. Sawa nzuri.
Timu yenye quality kama Yanga, yani haipaswi mchezaji bado hajaonesha, bado anajitafuta, wewe bado unaendelea kumng'ang'ania, manake utakuwa wewe una chaguzi zako ambazo ushaziamua kuzifanya. Ishaba nzuri. Mfano unapoona labda upate magoli kwa Dube, yupo nani liu Clement Mzize, upati yupo Baleke, upati yupo nani liu nani ule Mganda Musonda, upate huduma kwa Stephane Aziz Ki, yupo Chama. Yaani Yanga wataki wastaki, mbadala wa Aziz Ki, mbadala yani mpinzani wa Aziz Ki ni Chama. Chama ni namba 10. Shamzu, yani huo ndo mbadala wa Stephane Aziz Ki. Maana yake kwamba Stephane Aziz Ki hana performance bora, Chama anatakiwa achukue nafasi yake. Chama akiwa hana performance bora, Aziz Ki anatakiwa achukue nafasi yake. Timu ukiweka kwenye muundo, unaposikia muundo sio tu uchezaji, unapoweka kwenye muundo kwamba kwanza ni kuwa na kikosi cha kwanza. Kuwa na kikosi cha kwanza kwamba hii ni best 11 yangu ni hii. Afu second, ndani ya kikosi cha kwanza kuwa sasa na watu ambao wanatakiwa watu ambao wanatishia hatari ya kuwapokonya namba wale ambao wanaoanza. Kwa hiyo ukiangalia Yanga naona kabisa kwamba namba 9 wako watatu, Mzize, kuna naniliu wako wanne, Mzize, Dube na yule Musonda na naniliu na Baleke. Namba 9. Chagua mmoja selection yako. Mmoja na mbadala wake. Sio mzuri?
Watachallengeana.
Sikia vizuri hapo. Na maana hao wanne pia wata challenge, hao wengine wawili nao wasiokuwa mbadala nao wata challenge. Una winga unachagua winga Pacome, winga nani Max Nzengeli. Maana yake wana mbadala, wana wabadala wao. Una Faridi Musa, Dennis Nkane, ushaona nzuri, wabadala wao. Maana yake nao wata challenge. Ndani una Stephane Aziz Ki, mbadala yake Chama. Katikati una viungo na Mudathiri, na Duke Abuya na Sure Boy. Chini hapo una Mkude, una Andabwile, una Aucho. Huku una Yao Kouassi, una Kibwana Shomari. Huku una nanili, una nani, una Boka, una Kibabage. Mwana timu ilivyo hapa ndani hapo una Baka, una Mwamnyeto, una Jobu. Kwa ili sasa uweze kwenda vizuri lazima uchague muundo. Na muundo ulivyo, kwanza kupata best 11. Afu wengine waingie katika kuwania hiyo nafasi. Maana yake sasa ni rahisi kugundua kwamba Stephane Aziz Ki kashuka kiwango chake, hatuwezi kunipa kitu, naondoka na Chama.
Okay.
Ni rahisi kujua kwamba Pacome Zouzoua kapungua kiwango chake, naondoka na Dennis Nkane. Ni rahisi kugundua kwamba Max Nzengeli, ushafahamu vizuri?
Ila mwalimu sina anachokifanya hiko.
Hapa kati amekuwa yani wachezaji wa Yanga hamna hata mchezaji mmoja sijui kama anaweza akamepata game 5 mfululizo. Labda kidogo wengi, yani ajuhudi, yani wengi wamekuwa wanacheza mechi moja mbili, basi atakaa benchi ataanza mwingine.
Walikuwa wanajirudia sana.
Kutokana na kuwa na squad kubwa kutokipa. Unajua timu ikishakuwa ina quality nyingi, usipoipangilia vizuri unakwenda kuiangamiza. Unakwenda kuiangamiza.
Na za ndani kabisa inasemekana jana mara baada ya kupoteza mchezo mwingine wa pili kumekuwa na kikao kizito sana cha management pamoja na benchi la ufundi kuhusiana na mwalimu, ipi hatima yake na kikosi cha Young Africa, na kwamba viongozi hawaridhishwi na kile ambacho wanakipata.
Ndio maana yake nimekwambia usipostuka watu watakustua. Sio nzuri?
Kilikuwepo kweli?
Kama kikikuwepo akija kuwepo, maana yake usipostuka, yani na kwa hali jinsi ilivyo, kupoteza mechi mbili mfululizo dhidi ya Azam na Tabora goli 3-1, lazima kikao kiwepo tu, kwa sababu usipostuka utakuja kustua.
Kiwepo.
Yani uzuri wa shukuru Mungu, hii hali wanaipitia ikiwa bado ligi
Bado mbichi.
ndio kwanza ipo robo, sababu kuna makumi matatu kwenye ligi kama kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna kumi la pili na kumi la tatu.
Kuna kumi la kwanza ambao la kwanza washalimaliza tayari.
Kumi la kwanza tayari wenyewe kama kwenye Ramadhani wanasema kumi la neema. Kuna neema, kuna rehma, kuna maghfira. Sasa watu wapo kwenye kumi la tayari ishakatika ile kumi la kwanza. Kwa kumi la kwanza tumempata anaongoza ligi ni Simba Sports Club.
Ndiyo.
Kuna kumi la pili ambalo la katikati. Sasa hilo ndio kumi la msamaha hilo. Hilo kumi la maghfira hilo. Kwa sababu hilo ndio linaenda kuamua. Yeye kumi hilo la pili hilo ndio mara nyingi linaenda kuamua nani anakuwa bingwa.
Sasa kwenye kumi la rehema ile la mwanzo kabisa watu ndio wanataka wamle kichwa mwalimu. Unaiona nafasi yake kuendelea kusalia?
Yaani sasa ndio mimi nikakwambia kwa jinsi walivyo Kwa jinsi Yanga timu yake ilivyokuwa, mwenendo wake ulivyotazama, jinsi ilivyoanza msimu huu mpaka kufika hapa na walichokivuna katika misimu mitatu ama minne nyuma, yani lazima kwa nusura ya timu yao ili endelee ku maintain sasa kile ambacho walichokianzisha, lazima waangalie sababu ni nini hichi kitu. Aidha labda wachezaji sawa, kwa nini wachezaji wao wameshuka viwango, nini shida? Sasa ukipata shida iondoe mapema. Ukipata shida iondoe mapema. Pale pale ukiwa bado upo kwenye utamu wako pale, ondoa shida yako mapema. Lakini ukisubiri mpaka utamu uishe ndio uondoe shida, utaangamia. Sasa badala ya kurefresh utakuja unasema utakuja kunini
Kushtuka.
Badala ya kurestart utakuja tena ku default kabisa. Unajua ku default maana unaanza tena mambo upya. Ushaona nzuri eh? Kumbe itakiwa restart tu. Kwa hapa hapa itakiwa restart hapa. Hapa hapa waanze. Lakini kuanza kwa upya hakui upya. Kunakuwa tu kuna nguvu na unaileta mpya ambayo ya kuendeleza hapa, waanze hapa ambapo walipoishia. Lakini ukisubiri mpaka sasa, ukisubiri kwamba yani tatizo kama lipo, ukisubiri ulikumbatia tatizo, maana itazidi kukuangamiza. Jambo nzuri, itazidi kukuangamiza. Sangine utakunyima ubingwa, utafanya vibaya kwenye Champions League, utakosa kombe la FA, maana umeangamia hiyo. Kwa sababu mwakani utaanza kwa pressure kubwa. Kumbe itakiwa utulize tu akili ili sio pressure kubwa kwa msimu mpya utakaokuja. Kwa sababu bado msimu ni mbichi. Kwa maana ukiwahi hapa ni rahisi. Ni rahisi kurejesha ile ambayo, ila tu usije tu kukosea kwenye section yako tu, kuangalia kwamba kipi ambacho hakistahiki kubakia. Kinachostahiki kibakie, ambacho hakistahiki kiondoe haraka zaidi. Leta kingine ambacho kitaleta nguvu zaidi ili timu iendelee kugombania mataji yake.
Sawa, Ricardo, bado mapema sana kama tulivyoweza kuzungumza ndani ya msimamo wa ligi, lakini tunaona namna gani ushindani umezidi kuwa mkubwa. Tukiangalia timu tatu za juu tunaona utofauti wa alama moja tu ambaye Simba na alama 25, Young Africa na 24, huku Singida akiwa na alama 23. Pengine labda tuna Azam hapo 21, yes, michezo yote na michezo 10.
Azam 21.
Pengine tunamuona Simba akiendelea kushikilia bomba hapa ambapo alipofika mwenyewe na malengo makubwa ya Simba. Ahmed amezungumza kwamba kushinda kila mchezo ambao unakuja mbele yao. Je, tunaona nafasi yao ya kutoa ubingwa na kumaliza msimu vizuri ndani ya msimu huu?
Kwenye mpira yote linawezekana, kwa sababu mara nyingi zipo timu zilijitengeneza yani zilianza zikajimarika kwa kufanikiwa. Zipo timu mfano kama msimu uliopita Liverpool walianza upya kutengeneza timu yao, lakini walifanya vizuri, wakuja kuharibikiwa jioni kabisa, kupoteza ligi, walipoteza FA, lakini walichukua Carabao. Kwa hiyo sidhani kwamba timu kubwa kama Simba eti kwa kuwa ndio imeanza kujitengeneza eti kwamba ishindwe kuchukua ubingwa. Yaani inawezekana kwenye mpira, kwa sababu mkubwa ni mkubwa, kwa sababu mkubwa hata akianza yani hatotoka mbali kwenye ushindani, kwa sababu ataanza upya upya wachezaji tu, lakini atapita kwenye quality zile zile ambazo kama zilizokuwepo.
Ndio.
Mchama mzuri, kwa sababu fedha inakuwa ipo na njia ya kusajili ni ile ile tu. Kwa hiyo tofauti itakuwa tu kama umemtoa Chama kama umemleta Ahoua, umemtoa Sui nani umemleta Sui Fernandez, umemtoa Sui nani umemleta Ushafa mzuri, umemtoa, yaani inakuwa ni mule mule unapita tu. Kwa hiyo inakuwa upya wa wachezaji, ila sio upya wa klabu. Klabu bado ni ya zamani, bado ni giant, bado ni kongwe. Upya wa wachezaji sio upya wa viongozi. Viongozi ni wale wale. Ushaba mzuri, upya wa benchi la ufundi, lakini sio upya kwa Suleiman Matola. Ushaba mzuri. Ushaba mzuri. Na ndani ya wachezaji humo pia una wa zamani ambao wanajua jinsi gani ya kuvuna pointi tatu mpaka wawe mabingwa, sababu kuna watu ambao wana ubingwa mara 4. Ambaye Mohamed Shabalala.
Hussein.
Kuna Kapombe pale ana ubingwa mara 5. Kachukua na Azam. Pia kachukua na nani? Na nani na Simba. Shabaha mzuri. Kwa ukiangalia kuna Manula kachukua na Azam pia kachukua na Simba. Kwa ukiangalia bado yani klabu inaendelea wenyewe kujibeba kwa ukubwa wake. Licha tu kwamba project yao ni mpya ambayo wameianzisha, haimaanishi upya yake kwamba washindwe, yani washindwe kufanyaje kuweza kuvuna au kuchukua ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League. Inategemea na mpinzani wako yukoje. Kwa kilichobaki hapa ni wao tu, umakini wao. Ndio nikasema mwanzo walikaa juu, Yanga wakaja wakawapiku pointi 5, lakini kijiti kimerudi katika mikono yao. Kwa ni namna gani wao sasa wanacheza karata zao ili kuweza kuwa bingwa. Yaani hapa tena hapo, yani hapa tukiwa hapa, yani hapa Simba anatakiwa ni kama mtu ambaye anajifundisha kuendesha gari kwamba au baiskeli, unaambiwa usiangalie pembeni, angalia mbele hivi. Umeona hivi? Yaani hapa hataki kusikiza kelele, vurugu wala, yani wao washughulike na jambo lao tu, malengo yao tu, yani washughulike na jambo lao, yani wao hivi tu. Wasisikie hata sio oh marefa sio nini mnabebwa, yani wasishughulike na chochote. Yani kama ingekuwa mimi mtandaoni, yani washughulike na chochote.
Angalia mbele.
Yani angalia mbele tu. Tena wale ambao si yani mfano mnajigawa, kuna watu mnagawa kwa kazi yao ni kupiga kelele, tuna wengine.
Pambaneni nyinyi.
Alafu nyinyi huku ambao mpo kwenye mchezo, nyinyi kama mfocus pale tu. Sio imepewa penalty nyinyi mjibu. Sio ile kadi nyekundu nyinyi ile sio nyinyi mjibu mpaka mtimize.
Hujuma.
Na hakika usipopata kubwa utapata hata dogo lake. Yaani ukiwaza Afrika utaipata East Africa. Ukiwaza dunia utaipata Afrika. Kwa wakiwaza ubingwa inaweza hata kama kikosa ubingwa, lakini hakika watapata nafasi nzuri yani wataipata nafasi nzuri ya kuanzia project yao. Ushafahamu mzuri? Kwa hapa ndio muda ambapo project yao waiangalie kwamba namna gani project yao ya msimu huu ina mwelekeo mzuri kiasi kikubwa. Kwa hata akikosa ubingwa basi kwamba project yao itakuwa ipo katika njia sahihi kama ile ambayo walitarajia.
Vita ya ma MVP tunaona inazidi kuwa ya moto. Stephane Aziz Ki watu wanamjaji sana kushuka kwa kiwango chake, lakini tunamwona Jean Charles Ahoua amezidi kuwa kiungo bora zaidi mpaka sasa, ana magoli 5, ana assist 4, takwimu nzuri zaidi kwa upande wake, na ndio kiungo ambao pengine anaongoza ndani ya mpaka sasa hivi mechi 10 ambazo wamecheza Simba. Tunaiona vita hii ikija kuwa namna gani ndani ya msimu huu 24-25? Stephane Aziz Ki, Jean Charles Ahoua, Pacome Zouzoua wote washaikuwa ma MVP hawa.
Tabu za uzuri wa ligi yetu, ama nafikiri sana ligi yetu na dunia kijumla, yani hizi tuzo za MVP mimi wala hazijai kunishughulisha kwa sababu hazinaga uhalisia.
Kwa nini?
Kwa sababu yani zimekuwa kama top scorer tu, kama mfungaji bora. Yule mwenye numbers, mdhali wewe umeweka numbers vizuri basi unatazamiwa kuwa MVP.
Wakati wa MVP inabidi iweje?
Huyo mtu ukishamsikia MVP unajua wanatakiwa kuridhisha katika vitu vingi, sio tu numbers, hata aina yake ya uchezaji. Kwa mtu anaona sababu mchezaji.
Alikuwa tishio.
Unaona sio mchezaji, na hata aina yake hizo numbers anaziwekaje? Yaani hizo namba ameziweka katika michezo gani? Kamua katika, mfano mtu anaweza kana goli 5, lakini goli 5 anaweza kufunga katika mechi crucial. Mtu anaweza kana assist 5, lakini assist unaona kabisa mtu anastahili kufanyaje?
Kuchukua.
Mfano kama mwaka jana Pacome alikuwa ana numbers kubwa. Kwenye assist hayupo, kwenye magoli alikuwa ni sio 7 sio 8, lakini ulikuwa unaona kazi yake. Kuna mechi nakumbuka Pacome alicheza dhidi ya Simba ya 5-1 ile.
Ndio.
Kafunga tu penalty ile. Na katika assist alikuwa na pre assist tu zile. Sio zile assist zenyewe. Ila alikuwa mechi ivoisha, kila mtu alisema kuna mwanaume anaitwa Pacome.
Man of the match Pacome.
Ushafahamu vizuri. Ndio football iko namna hiyo. Sasa hao tunasikia kama mfano wa mtu mmoja wa Simba, ukisikia namba zake na ukienda ukiangalia uwanjani vitu tofauti.
Nani huyo?
Atona mchezaji au sijui.
Jean Charles Ahoua, yes.
Bado kabisa unaona kabisa kwamba ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri. Lakini sasa naona kabisa kwamba numbers zimembeba zaidi kuliko uhalisia wa kile unachokiona uwanjani. Sio mchezaji mbaya, ila si wa kutisha. Yaani unajua kuna mtu ukisikia bwana assist 5 goli 5, unaona mwangalia unaona mtu anastahili kupata assist 5 goli 5.
Ana nini?
Kuna mtu anaona kapataje hizi? Lakini mwisho wa siku unaangalia kwamba kuna mechi kumbe kafunga penalty sui, ana penalty nyingine 3. Kuna mechi nyingine kafunga magoli unaona kamvabe ndio yapo tu imo. Shamba mzuri. Kwa mimi mara nyingi huwa sitazami kwa sababu hata tukimaliza msimu, umeona huwa Aziz Ki umeona wewe. Sangine ana form mbaya. Akiswitch tu hapa. Apige goli zake tu 10 assist 7 tayari. Yes. Kwa sababu hatuangalii uhalisia wa mpira. Tunaangalia nini ambacho mtu amekiweka kwenye magoli na assist. Ndio maana mwaka jana ukiangalia kilichompa Aziz Ki wa MVP dhidi ya Faisal ni magoli na assist na timu yake kuwa bingwa, si ndio? Faisal huku amezidiwa na top scorer, si ndio? Assist kini umo. Shona bwana eh? Lakini ukiacha pia Aziz Ki msimu uliopita licha ya numbers, lakini pia na mwenyewe alikuwa na performance bora zaidi. Kihali halisi ukija na maana mtu alikuwa anastahili yani. Kufanyaje?
Kuchukua hichi kitu. Lakini asilimia kubwa kilichompa ni numbers. Maana yake kama angezidiwa numbers na Faisal, hata kama angeubonda alivyobonda yeye, Faisal angekuwa MVP.
Kwa bado mapema sana kumshindhanisha Shazawa na Aziz Ki.
Asio kumshindhanisha, yani bado unajua bado ndio kwamba ligi ndio kombe la kwanza hili bado kabisa msimu hujamalizika. Mambo atakiwa ni yanatazamiwa baada ya msimu kumalizika. Nini wote wamechuma. Hapo ndo nasema bwana jamani MVP itakuwaje? Bado kabisa.
Na vita huku inahamia mlangoni sasa, Djigui Diarra pamoja na Musa Kamara. Tunaona michezo miwili Diarra amepoteza, lakini pia amepoteza magoli manne, ameruhusu magoli manne ndani ya lango lake, huko Musa Kamara yeye ameruhusu magoli matatu. Watu wanajiuliza hapa, hii vita itakuwaje kati yao? Hao wote ni magolikipa bora zaidi.
Kifupi yani hapa hakuna vita, ndio nakwambia. Yani hivyo tunavyoona hivyo ni vitu ambavyo ni vya numbers tu.
Mwisho
Hakuna vita yote. Ukisema mtu kipa bora mwisho wa siku, kwa sababu ukiangalia jana Diarra kadaka nini?
Watu wanajiuliza.
Pekini kigolini pia ikija inaingia goli himo. Lakini makipa wengi wanafanya kazi ni makipa wa timu ndogo. Ndio wanafanya sana kazi. Lakini si Kamara, si Diarra wanakaa sana golini. Mwisho wa siku kwamba pale angalia wao ulivyokaa timu yako imepata clean sheet ngapi? Kwa mwenye clean sheet nyingi ndio wewe unakuwa kipa bora mashindano. Yaani ndio nakwambia hakuna uhalisia. Kwa nzuri, lakini mwaka jana alichukua kipa wa Coast yule.
Matampi.
Yule Matampi licha ya kuwa ana clean sheet nyingi, lakini pia performance yake ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba anafaa kuwa kipa bora. Sababu alikuwa na save nyingi pia. Lakini sasa makipa hawa timu kubwa mara nyingi, kwa sioni yani kwamba kusema tu kwamba kuna upinzani mkubwa, hamna upinzani mkubwa. Tegemea na timu yako imeruhusu magoli mangapi. Timu yako imepata clean sheet nyingi ndio huyo anakuwa kipa bora mashindano. Kwa labda sasa wahame kutoka kwenye numbers hizi, waangalie vitu vya msingi, vitu vya muhimu. Ushafahamu mzuri eh? Sababu unaweza tukapata makipa bora hapo mashindano kwenye ligi tukawaona wapo bora zaidi na wakakosa nafasi. Sababu gani? Timu anachezea inaruhusu magoli, lakini anadaka vizuri. Mfano kama kipa jana wa Tabora, umeona yeye zile dakika ambazo daka yeye kafanya vitu ambazo ni best kabisa, kafanya. Kadaka penalty, kuna save kazifanya pale goalkeeper mpaka katoka, lakini timu yake imeruhusu goli moja. Sasa kwa hiyo unahukumiwa kwa kosa la zingine la timu nzima au la watu 10, unashindwa kuwa kipa bora kutokana na timu yako imeruhusu magoli mengi. Lakini je, wewe ulikuwa na performance bora kiasi gani? Alafu unakuja kuangalia hawa wanaokuwa makipa bora sasa. Mfano kama Diarra, unakuta kabisa kuna msimu kama msimu uliopita ule, kuna mechi za 10 zinafika Yanga. Hata kipa ni mimi pale Yanga nachukua nini? Nachukua nini? Hizi Yanga Simba ukiangalia, hata ni mimi nachukua kipa bora. Si nitapata clean sheet nyingi tu.
Kutokana na backline nzuri.
Kuna muda tena timu hata zishambulia yani. Hivi jui mpira, hivi mpira unaangalia vizuri mpira wa NBC Premier League. Unaangalia. Mpira hiyo unapambiwa tuna Simba na Yanga Azam. Ndio wanatupambia mpira. Lakini timu zingine hizi ni surprise. Jana Tabora kufunga Yanga bao 3 ni surprise tu imetokea uwanjani. Yani sio kama labda unajua kama leo Tabora akienda anachukua pointi 3 kwa Yanga.
Haikutegemewa yani.
Tegemea hii sababu uone yani ukikaa uone Simba. Sio mfano kama hapa Yanga unaweza kachanganyikiwa. Uone Simba itafungwa wapi unaangalia, yani itafungwa na nani yani uone. Ni surprise itokee tu uwanjani. Toka Simba mbovu naiona. Kwa sababu Simba mbovu uliyoiona ya misimu mingapi iliyopita bado akashika nafasi za pili. Hata huyo Azam mwenyewe ambaye alikuwa nafasi ya pili kamzidi magoli tu Simba. Ushaona? Maana yake kwamba kuna uozo mwingine upo huko chini. Lakini
ambao uongelewi.
Tazama ligi ambazo unazoziona wewe, ligi ambazo why watu wanasemaga Premier League ni ligi bora ya Uingereza.
Ndio.
Ukioza kama za kweli Sheikh. Yaani ukiona timu mbovu ushangaa kujikuta wa 8, wa 9, wa 10. Unaona Man U saizi huko. Chelsea uangalie. Ili ukae kule juu unatakiwa uwe na quality, yaani uwe na ubora kweli. Lakini ligi yetu hapa nyumbani wallahi ni timu kubwa. Hata ukiwa yani ume drop aina gani, yani wote uko kwenye mbio za ubingwa tu. Ndio maana sasa nafikiri kuna vipengele wangevibadilisha, wangevifanya kwamba kuangalia hali halisi ya mchezo. Huyu mtu kadaka kiasi gani uwanjani. Sio ma clean sheet ya. Anataji Malokole kimya anapata clean sheet.
Kwa hiyo kuniambia golikipa bora sasa hivi aanze kupima kwa saving anavyozifanya.
Angalia mtu amesave kiasi gani, yani ametoa mchango kiasi gani kwenye timu yake. Wewe fuatilia mpira. Mfano tena kama Yanga, yani Yanga nakuta tena Yanga ana dakika
Kwa Yanga ile ya jana hata Lokole angekaa golini.
Kwa juzi kwa juzi Yanga mechi ya KMC na Simba.
Uliangalia vizuri? Si uliangalia?
Ile ya 4-4 bila.
Ulikuwa nani basi gombania goli tu.
Ligi inakukwaza sana msimu huu, Ricardo.
Kuna timu nyingi sana dhaifu, msimu nakwambia. Kwenye ligi yetu timu nyingi sana dhaifu. Ndio maana ni rahisi sana kumjua bingwa mapema sana.
Jana watu
Simba wenyewe walikata tamaa. Unajua Simba wenyewe baada ya Yanga kumfunga nani Singida Black Stars, wenyewe walikata tamaa ya Simba wenyewe.
walitegemea Singida ndio itakuwa kizuizi.
Waliona kwamba tumeshindwa sisi, tutamfunga nani tena Yanga. Imetokea ndio kwamba surprise imetokea tu. Ndio wao wameshangilia sana yani kwamba surprise kafungwa mtu, tupo juu ni surprise.
Kwa hiyo Ricardo anataka kusema hizi timu ndogo zikijaribu kufanya vitu serious vikikaza wanafungika.
Yani sio kufunga, unajua ubaya sio kukaza. Ubaya ni kuboresha. Yani kuboresha timu zote ziwe zina ubora. Unajua ukiangalia hizi timu ndogo ndio maana mechi zinakuwa ngumu sana wakicheza mikoani. Kwa sababu viwanja vya mikoani vinatoa mpira kwenye technique, vinabakisha vitu viwili tu. Mbinu zinakuwa hazifanyi kazi mkoani. Mkoani ni fitness na quality. Ukisikia Simba kashinda mkoani basi jua hapo hiyo ni quality imeamua. Ndio kama juzi mechi ya Simba na nani na Mashujaa. Quality ile ya Mutale ya nani yule Mukwala imefanyaje imeamua. Mechi ya Yanga dhidi ya naniliu ya Ken Gold quality imeamua. Mikoani ukienda huko. Ushaba mzuri eh? Kwa sababu viwanja viruhusu kuonesha mbinu zako. Papake pasi pia nne zipigiki mpira hautulii unadunda. Kwa hiyo fitness na quality. Sasa mara nyingi timu za mkoani ndio zikienda Simba na Yanga wanapata game tough kwa sababu fitness inakuwa inatumika sana. Na timu za mkoani fitness yani kwa fit wako vizuri. Ila tu wanazidiwa kidogo kwenye quality. Ndio maana kuta nafasi kama ile akapata Ken Gold akakosa. Hiyo akipata Yanga wanakuwa, au akipata Simba hiyo ni quality. Lakini sasa ukija hapa Benjamin Mkapa au Chamanzi au ukija hapa naniliu KMC pale ni vitu vitatu vinafanya kazi, vitu hivyo.
Vitatu.
Lakini cha kwanza ni technique, mbinu zinafanya kazi, jambo la kwanza. La pili ndio inakuja quality. Tatu ndio fitness. Sasa timu nyingi za mkoani zikija viwanja hivi wanakuwa wako fiti sana, technique hakuna, quality hakuna. Ndio maana unakuta huoni, ukiangalia kama mfano katika mechi 20 zilizobaki za Simba, sangine kana mechi zingine 15 ama 10 zote, au zingine 15 au hata 13 zote anachezea KMC pale. Kwa hiyo huoni yani Simba atafungwa wapi au atasare wapi. Shamba mzuri. Kwa chofanya yeye ni kucheza tu karata zako. Lakini ikitokea ndio inatokea surprise. Kavile Coast kusawazisha 2-2, hii ni surprise.
Imetokea.
Kwa sababu maana yake wewe Simba ili uwe bingwa au Yanga uwe bingwa au Azam uwe bingwa, uweze kucheza mechi zako 6 dhidi ya wapinzani wako.
Wakati huo jana umemwangalia sana Duke, pengine Prince Dube mshambuliaji huyo wa Young Africa. Watu wameanza kujiuliza Yanga namna ambavyo inavyocheza, Mwalimu Miguel Gamondi namna ambavyo anaitumia safu yake ya ushambuliaji. Je, kuna uhitaji wa Yanga kuongeza mshambuliaji dirisha hili dogo la usajili?
Utaji gani tena saizi? Unajua Yanga ukiangalia hawana mapungufu ya kusema kwamba unajua kuna na pungufu la mtu mmoja mmoja. Hiyo Yanga hawana. Yanga sasa hivi ni timu yao tu jinsi imekuwa na haina wakati mzuri. Ni timu tu haina wakati mzuri. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kama eneo la kuliboresha ni kwenye ufundi zaidi kuliko kwenye wachezaji.
Kwenye benchi la ufundi?
Yaani kwenye ufundi maana yake. Maana yake sasa kwenye ufundi maana yake kwa mwalimu pia sio aondolewe, kama ni sasa ni kuangalia namna gani ana switch sasa ili timu irudi katika ubora wake. Kwa sasa mawili, kama mwalimu huyu atakuwepo au ataondoka aje mwingine, ushafahamu mzuri. Kwa sioni kwenye shida ya sioni shida hiyo. Naona tu yaani sioni shida hiyo.
Wachezaji kupo sawa kabisa.
Naona tu kwenye sababu hata ukiangalia Yanga kwa nini mechi zao zinakuwa ngumu, kwa sababu ni mbinu zao zimeweza watu kuzielewa. Mtu ajua sasa nikicheza na Yanga mimi nakaa tu nyuma.
Nimezoeleka. Amelizungumza hilo mwalimu, anapaki sana basi.
Yani mimi nakaa tu nyuma. Sasa maana yake hapo sio wachezaji. Hapo ni ufundi sasa.
Umejulikana.
Hapo ni namna gani benchi la ufundi linatakiwa lifanye kazi sasa ili michezo iliyobaki waweze kupata matokeo na kupata matokeo mazuri zaidi.
Basi Gamondi anaweza kubadilisha mfumo wake.
Ndio maana kama mwalimu
Alizungumza hawezi kubadilisha muundo.
sasa kama maki ukiwa uwezi, maana yake utaendelea kupata wakati mgumu, kwa sababu mpinzani wako kashakujua kwamba wewe unakuja hivi, sisi tunafanya hivi. Na utambue mpira ulivyo, Watu wanakopi kutoka kile ambacho wanachokiona. Jinsi alichokifanya Tabora ndicho alichokifanya na Nili Coast, alichokifanya sijui Azam, alichokifanya Ken Gold, wote wamefanya hivyo.
Ken Gold.
Isipokuwa katika wengine hawakufanikiwa, wengine bado kidogo wafanikiwe, wengine wamefanikiwa. Kwa sasa ukishaona hivyo maana yake kwamba tayari mbinu zako watu washaziweza kuzielewa.
Kuzielewa.
Kwa sasa namna gani ya kuswitch ili watu wapate surprise sasa. Kaja na hiki ili msimu huu wa surprise sasa au mechi zilizobaki wa surprise walete kitu kipi ambacho hawakutegemea. Kwa mtu akijipanga mimi nakaa nyuma, au utakaa nyuma na kala 10. Kwa tano kisa nini? Ah, kumbe nimekosea hivi. Kwa hiyo wajipange tena kwa msimu ujao waje kujua tena. Hapa maana yake kwamba kama ukishindwa kufanya hivyo, maana kwamba upeo wako umeishia pale. Yaani uwezo wako umeishia pale. Kwa hiyo inakuwa ni mbaya kwa timu. Yaani ukishaona mwalimu upeo wake umeishia pale, maana inakuwa ni mbaya.
Kwa timu.
Ndio maana Klopp aliambia Liverpool, sitaweza kuendelea tena kwa sababu akili yangu imechoka. Akili yangu
Nishamaliza vitu vyote.
kwamba akiangalia kwa Liverpool, yani haoni tena kwamba haoni tena muendelezo mwingine mbele kama yeye mwalimu. Bora aje mtu mwingine aendeleze ambapo mimi nimefanyaje nimeishia. Kwa pia na ukiangalia sasa mfano kama Yanga kwa jinsi ambavyo wapinzani walivyosoma na walivyoweza kufanikiwa homework zao. Maana yake kwamba mwalimu anatakiwa abadilike sasa. Yaani abadilike sasa, aje na system mpya yeye.
Abadilishe muundo.
Sasa akishindwa, maana sasa si jambo tena la kusema kwamba ubaki naye, kwa sababu ukibaki naye itakuwa ni hatari zaidi.
Watu washakujua.
Ashakujua yeye. Kwa hiyo mawili, abadilike kimbinu ama aje mtu mwingine alete kitu kipi ambacho kitatoa msaada mkubwa zaidi.
Wewe unaona kipi bora hapo? Ni mwalimu abadilike au Yanga wabadilishe?
Ana option mwalimu, sababu mwalimu si ana nilio, si ana kitu kibaya.
Unahisi anaweza kubadilika mbali sana.
Mwalimu ana option na hana kitu kibaya. Shamba mzuri mwalimu hana kitu kibaya. Mpaka sasa hivi hana matokeo mabaya. Jumla kafunga mechi 6 toka aje zake Yanga. Shamba mzuri eh? Kafunga mechi ngapi? 6. Kwa maana yake bado ana room ya kukaa kwenye kiwanja cha mazoezi na kuja na muundo mpya. La akishindwa hapo, yani kwamba sasa yeye hawezi kufanya hicho, maana sasa viongozi watakiwa waangalie namna gani ya kufanya mabadiliko ili timu iweze kusonga mbele.
Sawa Ricardo, shukrani sana.
Sawa.
Abana, tunamaliza hivyo. Nilikuwa nazungumza hapa na Ricardo Momo Maalim Zingizi kuelekea michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini tumezungumzia yale yote ambayo yameendelea mpaka sasa hivi ndani ya msimamo wa ligi. Mnyama Simba yupo nafasi ya juu pale, wenyewe wanakuambia kileleni kuna baridi kweli kweli, alama moja tu ndio inayomweka pale juu, lakini wapinzani nao namna gani ambavyo wameweza kujipanga katika kufika pale ambapo mpinzani yupo, tumezungumza hapa, lakini PMTV tunaendelea kuzungumza yale yote mazuri ya kimichezo. Endelea kutufuatilia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii mbalimbali kama PMTV. Mimi naitwa Kaina, tabasamu kubwa napewa na PMBet. Endelea kubashiri, endelea kufurahia ndani ya Royal Win Plus ni www.pmbet.co.tz. Picha safi amekusogezea director Amani Ndimbo. Shukrani sana, tuendelee kubaki ndani ya PMTV.